Welcome back to News Desk. My name is Kelly Boss. I'm here for Business at One. Now we start with coffee farmers, where in Kirinyaga, they have issued a stern warning to cooperative societies management against giving their data to the Ministry of Cooperatives. The government intends to enforce direct settlement system payment. Now, DSS is a payment system for coffee farmers introduced by the government to streamline payments from buyers directly to farmers through their cooperative societies. Now, the model has faced a lot of resistance. Many prefer the traditional model where money goes through banks and SACCOs.
Sisi kama viongozi wa hapa chini na wakulima kwa ujumla tumesema ya kwamba hatutaki mambo ya delegate system. Hatuwezi kubali watu wachache waende wakae chini wafanye kesi ya watu wengi, na ndivyo tunasema hakuna siku utaita chui wakiwa wengi waende wakae chini waamue kesi ya mbuzi. Hiyo tumekataa.
Sasa tunataka kupatia Oparanya onyo, ajue kahawa yetu ya Kirinyaga sio yetu, na hakuna information yoyote atakuja kupata hapa Baragwi Cooperative Society. Sisi kahawa ni yetu na itakaa kwa stores.
Nataka kusema Bwana Chairman wa Baragwi ambaye tunakuheshimu na tunasema ni asante sana kwa kusimamia factory 12, ya kwamba usipeane data zetu kama wakulima. Mwenye anataka mwambie wacha nikuitie wakulima wakupee. Tukutane mundu kwa mundu, tumpee tukiulizana.
Now let's talk banks.